Mpenzi mtazamaji, hili ni kanisa la Waadventista wa Sabato Mpanda Mjini katika manispaa ya Katavi. Kanisa la Sabato Mpanda Mjini linao mradi mkubwa wa ujenzi wa kanisa, na katika ujenzi huu ni ujenzi ambao unaenda awamu kwa awamu. Na ujenzi huu utahusisha kanisa la watoto, ukumbi, kanisa la watu wazima pamoja na ofisi. Kwa hatua inayoendelea sasa hivi naona mafundi wako kazini na kazi inaendelea. Jengo hili ambalo unaliona litakuwa ni jengo litakalotumika kwa kanisa la watoto, ambapo upande mmoja utakuwa kanisa la watoto na upande mwingine kutakuwa na ukumbi. Na ujenzi huu au kanisa hili la watoto litakuwa na ghorofa moja, na kama unavyoona mafundi hapa wanaendelea, na hatua inayoendelea sasa ni umwagaji wa silabu. Hapa kama mnavyoona mafundi wanafunga mbao, wanaweka milunda kwa ajili ya kufunika silabu katika jengo hili ambalo litakuwa na ghorofa moja. Kwa chini kutakuwa na ukumbi pamoja na kanisa la watoto, na kwa juu ndipo zitakapokuwa ofisi za idara mbalimbali. Nilijaribu kuongea na mkuu wa majengo akasema kwamba mara baada ya kufunika silabu hii basi itawalazimu wavunje jengo hili linaloonekana hapo mbele, halafu ili wahamie kwenye jengo hili ambalo wanamwaga silabu, na mara watakapohamia kwenye jengo hili jipya ambalo kama nilivyosema ni jengo la kanisa la watoto pamoja na ofisi ambazo zitakuwa juu, basi watavunja hili jengo ili waendelee kusali kwa muda. Na huyu unayemuona hapa mbele ndiye fundi mkuu anayesimamia ujenzi wa jengo hili. Kimsingi ni ujenzi mkubwa ambao utagharimu zaidi ya bilioni 1. Kwa hiyo tuendelee kuombea kazi hii ili kazi hii iweze kufanyika, na hakika litakuwa ni jengo zuri ambalo litaleta utukufu na jina la Mungu litatukuzwa hapa katika kanisa hili. Barikiwa.